Tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji wa Radio Mbiu, ni wakati mwingine ambapo ninakukaribisha katika kuelekea kipindi hiki cha Kwaresima, tuyafahamu na kuyapata mengi juu ya Sanda ya Torino. Pengine umeisikia ama kufahamu kuhusiana na Sanda ya Torino. Leo tunakwenda kuyasikia na kuyafahamu mengi juu ya sanda hii ya Torino. Sanda ya Torino ni nini na ni nani alikuwa mgunduzi? Pengine waamini wanaifahamu. Tutakwenda kuyafahamu na kupata mengi juu ya sanda hii ya Torino, nikiwa naye Padre Stanslaus Mutajwaha ambaye ni mkurugenzi wa shule ya sekondari ya KWAUSO, yuko hapa kutupatia mengi juu ya sanda hii ya Torino. Kwa niaba yake mimi ni Patrick Pascal Tibanga na kukaribisha tuwe pamoja mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki kuelekea kipindi cha Kwaresima, ambapo tutazipata tafakari mfululizo wa siku 47. Baba, tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele.
Hongera sana kwa majukumu. Karibu katika mahojiano haya tuyafahamu mengi kuhusiana na Sanda ya Torino.
Tumshukuru Mungu.
Hakika pengine tukianza kufahamu Sanda ya Torino, yule ambaye hafahamu chochote kuhusiana na sanda hii ya Torino, Sanda ya Torino ni nini?
Sanda ya Torino kama jina lenyewe linavyojionyesha, hii ni sanda ambayo inahifadhiwa kule Torino. Ni sanda sababu hii ni shuka ambalo limetumika kwa maziko ya mtu mmoja ambaye utafiti na tangu miaka mingi inaonyesha kwamba ni shuka ambalo limetumika kwa maziko ya Yesu Kristo.
Naam.
Ndio.
Pengine katika sanda hii ya Torino hapa Jimbo Katoliki Bukoba, ilikuwaje ukaipata sanda hii ya Torino, kuileta na kuhifadhi katika shule hii ya sekondari, na kipi kilikuvutia hasa kuifuata sanda hiyo ya Torino?
Kusema kweli sisi hapa jimboni hatuna sanda ya Torino. Tulicho nacho ni nakala ya sanda ya Torino, maana sanda ya Torino yenyewe inahifadhiwa kule Torino.
Naam.
Torino ni mji mmoja katika nchi ya Italia kaskazini magharibi. Huko ndio inahifadhiwa hiyo sanda ya Torino. Hapo tulicho nacho ni nakala ya hiyo sanda.
Wewe ulivutiwa vipi kuanza kuifuatilia sanda hiyo ya Torino mpaka kuileta nakala hii katika shule hiyo?
Ilikuwa mwaka 1985, kile kipindi cha Pasaka. Baada ya Pasaka nilikuwa nafundisha seminari ya Rubya, na pale wanafunzi walipokwenda likizo, mimi nikapata vile vile nafasi ya kutembelea sehemu mbalimbali. Nikawa nimemtembelea rafiki yangu mmoja katika parokia inayoitwa Rukindo, na pale siku hiyo nikalala, na wakawa wamenionyesha chumba ambapo nitapumzika. Basi kwenye chumba hicho kulikuwa na magazeti na vitabu mbalimbali. Kwa hiyo nikawa nachukua vitabu hivi na makala hii, nachukua gazeti hili nasoma, na katika kusoma huko basi ndio jicho langu likaangukia kwenye gazeti moja la National Geographic ambalo lilikuwa limetolewa mwaka 1980. Lakini sasa nazungumza juu ya mwaka 1985. Kwa hiyo hicho nilichokuwa nasoma ungeweza kukiita kama historia, lakini kwangu ilikuwa ni mara ya kwanza nakutana na kitabu hicho au magazeti hilo. Na pale kulikuwa na makala moja imeandikwa na mwanasayansi mmoja Vernon Miller, ambaye alikuwa anazungumza juu ya kinachoitwa The Shroud of Turin. Kwangu ilikuwa ni mara ya kwanza kukutana na kitu cha namna hiyo. Shroud of Turin kwa Kiswahili basi ndiyo Sanda ya Torino.
Naam.
Nikasoma hiyo makala na nikaona inapendeza kusoma, lakini mambo yanayozungumzwa pale ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba hapa tuna kitu ambacho kinaweza kikawa kinamgusia Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa vile mimi nilikuwa mwaka huo ndio naingia kwenye mwaka wa 8, nimeshaingia mwaka wa 8 wa upadirisho wangu, na ajabu ni kwamba tangu mtoto, tangu wakati wangu wa seminari ndogo na seminari kubwa, nilikuwa sijamsikia yeyote anazungumza juu ya hiyo sanda. Nikawa ninashangaa, je, inawezekana hapa ulimwenguni kuna kitu ambacho kinazungumza juu ya sanda ya huyu ambaye namhubiri kila siku, lakini mimi sina habari? Kwa hiyo nikawa nimevutwa upande mmoja, lakini wakati huo nikawa na mashaka.
Katika mashaka yangu ikabidi nisome tena hiyo makala siku hiyo hiyo. Alafu baada ya kuisoma mara ya pili, mvuto ukaendelea kuwa mwingi, lakini mashaka vile vile yakaongezeka. Basi nikasema nitaisoma tena hiyo makala jioni. Basi na jioni katika utulivu nikaisoma hiyo makala na nikagundua kwamba bado kuna mvuto mkubwa, lakini wakati huo huo kuna na mashaka makubwa. Maana inawezekanaje jambo la namna hii, mimi sijui chochote kuhusu hilo. Basi jioni ndio nikasoma hiyo makala na nikabaki nimeshangaa, nikabaki nimevutwa, lakini bado na mashaka. Basi nikaona hii kitu kwa vile ni kizuri namna hii, basi nikupatie nafasi kusudi nijaribu kitafiti zaidi, na mpaka leo bado natafiti jambo hili, na kadiri miaka inavyopita mimi naona hapa kuna kitu kizuri. Kitu kizuri namna gani? Sanda hiyo ni kitambaa, ni shuka la kitani, shuka la kitani ambalo linamkumbusha yeyote ambaye atakuwa amesoma Injili, hilo shuka la Yosefu Arimathaya. Maana tunajua kwamba siku ya Ijumaa kuu ya kwanza huyu mtu anaitwa Yosefu Arimathaya ambaye alikuwa mmoja wa wanabaraza la Wayahudi, alikuwa ni mfasi wa Yesu. Pamoja na kwamba ni labda kisirisiri kidogo, yeye alikuwa akupendezwa na ile hukumu Yesu aliyokuwa amepokea. Basi tunajua kwamba alichukua ujasiri akaenda kwa Pilato, alikuwa ndiye ametoa hukumu dhidi ya Yesu. Basi akaomba angalau afanyiwe mwili wa maziko mazuri. Basi maziko yakafanyika, ni yalifanyika kadiri ya Injili zinavyotuambia, zikafanyika kwenye shuka ambalo huyo Joseph Arimathea alinunua kwa ajili ya hiyo maziko. Na hilo shuka sasa, baada ya ufufuko wa Bwana, tunajua kwamba waliokwenda pale kaburini, Maria Magdalena alikuta shuka hilo la kitani sanda, basi lakini alikuta vile vile na kitambaa kingine ambacho kilikuwa kimetumika, ni leso ambayo ilikuwa imetumika kufunika kichwa, wanaita siku hizi wanaita kitambaa cha Oviedo. Lakini basi kwa ufupi ni kwamba shuka lilionekana pale kaburini.
Wewe ulipokuwa ukifuatilia sanda hiyo mwaka huo kwa miaka hiyo ya 80, kuna yeyote ulimshirikisha jimboni Bukoba au kumwelezea kwa kile ambacho ulikiona kwamba unaanza kutafiti kuhusiana na nakala hiyo ya Sanda ya Torino?
Hii kitu kilikuwa kipya kwangu, na jinsi nilivyosema, mimi niliposoma mara ya kwanza nilivutiwa, lakini wakati huo huo upande mwingine nisikia mashaka.
Naam.
Sasa kitu cha namna hiyo, uende moja kwa moja unamwambia mtu kwamba nimegundua sanda ya Yesu, unakwenda polepole, unakwenda polepole. Na ndio sababu siku ya kwanza pale sikusema, ningeweza kusema kwamba sikumshirikisha yoyote jambo hilo, maana sikuweza kusema kwamba hii ni sanda ya Yesu au namna gani. Basi lakini kadri miaka ilivyoendelea kupita, basi niliwashirikisha watu mbalimbali, na mpaka mwaka 1994 kwa mfano, nikawa nimeandika kitabu fulani ambacho nilikiita Uso, hiki hapa, kusudi niwashirikishe watakaopenda kusikia habari hii, Watanzania kwa ujumla na vile vile watu wa jimboni na mapadri wakitaka.
Naam.
Alafu baadaye mwaka 2002 nikawa nimetunga kitabu kingine, Zawadi Kumbukumbu. Alafu baadaye miaka sio mingi sana iliyopita nikaandika kitabu kingine, Tuitazame Alama Ile Kuu. Yote hii ni jitihada ya kujaribu kuwashirikisha watu mbalimbali kile nilichoona katika ili shuka. Ndio.
Pengine waamini wanajitoa kuja kuitazama nakala hii ya sanda ambayo iko shuleni hapa.
Wanaojua kwamba tunayo nakala hii wanakuja mara nyingi, wanakuja mara nyingi na wanafurahi. Wanafurahi kusikia maelezo na kuangalia hiyo yenyewe sanda, wanafurahi. Lakini ningesema kwamba si wengi sana wanajua kwamba kuna kitu cha namna hii, kitu kikubwa namna hii.
Ndio.
Kama nilivyoeleza, basi hii ni kitambaa au ni shuka ambalo linaonyesha mtu aliyekufa kifo cha msalaba na akateswa kweli kabla ya Sorry.
Tuendelee, tutakata. Haina shaka, haina shaka, tuendelee.
Basi hilo shuka likawa imetumika kwa ajili ya kumfanyia maziko. Lakini amefanyiwa maziko mtu wa namna gani? Ni huyu ambaye ametiwa katika mikono ya wale waliokuwa mtaki, basi wakampiga mijeredi mingi mingi mingi, mijeredi ya Kirumi inaitwa plumbum au flagrum taxilatum, kapigwa mijeredi mingi ambayo pigo moja linamchubua katika sehemu 4 au 6. Kwa pigo moja anatobolewa katika sehemu 4 au 6, kutegemea muundo wa huo mjeredi. Lakini inaonekana yule Pilato baada ya kusikia kwamba huyu mtu ameshakufa, basi akutaka amwachie hivi hivi, basi akataka ahakikishe kweli kama huyu mtu ameshakufa. Ndiye akaagiza kwamba akida ambaye alikuwa ameongoza hiyo mchakato wa kumuua, basi ndiye akachukua mkuki akamtoboa ubavuni. Mkuki huo ukapita kati ya ubavu wa 5 wa 6 mpaka kuelekea kwenye moyo, na kukatoka damu na maji. Hayo ni mambo ambayo tunayakuta kwenye hilo shuka la sanda.
Pengine wito wako kwa waamini kuhusiana na shuka hili ama nakala hii ya Sanda ya Torino, nini wito wako kwa waamini?
Waamini, ningetamani kama wangeliangalia hili shuka na kuona jinsi gani huyu aliyekufa namna hii alivyotupenda. Maana iona kama ni alama ya huyu aliyetupenda mwenyewe ameiacha kwa ajili ya vizazi ambavyo sisi tunahusika. Wale ambao hawakuwepo siku ile wanaweza kuona jinsi gani alivyokufa. Kifo kibaya sana, kifo cha mateso makali sana. Basi ningewaalika waamini kwa ujumla na watu wetu wenye kutaka kujua waliangalia hili shuka, na kwa kuliangalia wanaweza kujifunza kitu na kutambua kwamba kweli kazi kubwa imefanyika kwa ajili ya kupata wokovu wetu.
Mimi nipende sana kukushukuru Father Stanslaus Mutajwaha kwa muda wako na maelezo haya kuhusiana na sanda hii ya Torino. Nikutakie na wakati mwema.
Asante sana, asante sana.
Shukrani mtazamaji wa ukurasa wetu wa Radio Mbiu, ndio tunafika tamati kwa mahojiano hayo mafupi kuhusiana na sanda hii ya Torino, shuka ambalo ni nakala ya vile Yesu ambavyo ameteswa, mijeredi ambayo amepigwa. Na ukilitazama kwa umakini shuka hilo linakuonyesha picha ya mtu ambaye amelala kuanzia kichwani mpaka miguuni. Tunayo mengi ya kujifunza katika kipindi hiki tunapoelekea Kwaresima na katika kipindi chote cha Kwaresima, kwani kuna mfululizo wa siku 47 tukizipata zile tafakari kuanzia siku ya kwanza hadi 47, tafakari ambazo zinaletwa na kuwasilishwa kwako naye Padre Stanslaus Mutajwaha ambaye ni mkurugenzi wa shule ya sekondari ya Kwaheshima ya Uso Mtakatifu wa Yesu. Shule hii inapatikana katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima Itawa, Jimbo Katoliki Bukoba. Kwa niaba yake Padre Stanslaus Mutajwaha, Patrick Pascal Tibanga ndio langu jina. Uwe na wakati mwema, asante na kwa heri.